Nyingi sana kwa chama changu kwa kunisapoti na kuwaunga mkono kwa kuniandalia mkutano mzuri kama huu. Pili, niwaombe sana wananchi wa Mchafukoge, niwashukuru kwanza kwa imani yenu mlionipa kwa miaka 5 kuwatumikia, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Na lengo la mkutano huu ni kuomba kura. Mengi yamesemwa, mengi yameelezwa, na mimi mwenyewe madiwani wenzangu wamenielezea, lakini kwa machache tu, mimi naongozwa na ilani ya CCM. Tumetekeleza mengi kwenye upande wa afya, kwenye upande wa elimu na kwenye upande wa miundombinu. Nimsamehe sana, nimehemewa. Sasa katika kipindi cha miaka 5 ambayo tumeitumikia kata ya Mchafukoge tumepata mengi mazuri, lakini katika mazuri hayo tulimtegemea sana rais wetu na mbunge wetu kipenzi Zungu, ametuongoza vizuri, hatimaye tumemaliza miaka 5 salama. Kwa upande mwingine, niwaombe wana Mchafukoge, niwaombe tena mnipe ridhaa ya miaka 5 tena nipate kuwatumikia. Niwashukuru sana akina mama Mchafukoge. Naomba akina mama wote wa Mchafukoge mkiongozwa na Mama Asha Kigoe msimame muwapungie wananchi. Bila nyinyi akina mama haya yote mlinitia moyo, mliniongoza pale nilipokosea mlinikosoa. Nawashukuru sana. Niwashukuru pia na wazee wa Mchafukoge. Niwashukuru sana wazee wote wa Mchafukoge ambao mlisimama mbele kwa mstari wa mbele kuniongoza, kunielekeza na kunielimisha. Pia nisisahau pia mwenyekiti wangu wa kata Rajesh Misri kwa ushauri mzuri alionipa katika kipindi chote cha miaka 5. Mchafukoge kuna mengi yamefanyika upande wa afya. Katika hospitali zetu tumetekeleza ilani na tumetatua kero mbalimbali kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa upande wa elimu katika shule yetu Mchafukoge tuna shule moja tu ya sekondari, shule ya Jamhuri. Tulikuta kuna uhaba wa matundu ya vyoo. Tukishirikiana na mbunge wetu na wadau mbalimbali tuliweza kuongeza matundu ya vyoo. Sasa hivi katika shule ya Jamhuri kuna matundu 13 ya mabinti, matundu 11 ya vijana na matundu 3 kwa wanaume walimu na matundu 2 kwa walimu wanawake. Kwa hiyo hayo ni maendeleo ambayo tumeyapata kwa kipindi cha miaka 5. Vile vile kupitia serikali kuu tumeweza kupata mradi mkubwa wa kimkakati. Mchafukoge tumejengewa soko.